Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah fil yusri wal usr, alhamdulillah fi sarrai wa dharra, alhamdulillahi hamdan la yanfadu awwaluhu, alhamdulillahi hamdan la yanqatu akhiruhu, alhamdulillahi hatta tarda, alhamdulillahi idha radita, alhamdulillahi ba'da ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah lahu al-ula wal akhirah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watazamaji wapendwa wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, leo tumerudi tena mara nyingine kukumbushana yale yaliyotangulia katika matukio yaliyopita siku ya Ijumaa, na ikawa ni mazungumzo ambayo niliyapitiza katika misikiti miwili juu ya rihla yetu ya da'wa katika maeneo ya mashinani Kwale County, maeneo ya Msambweni. Tukashukia sehemu ya kwanza ni katika msikiti unaoitwa Majma'i Salam uliopo katika kijiji cha Dargube, kwa wale wafahamu wa Msambweni, na tukasonga mbele katika maeneo ya Gongonda au Kizumbani. Lengo na kusudio ilikuwa ni kwenda kusawazisha mazingira ambayo yamechafuliwa ya kiimani, kwa sababu imani ina mazingira yake, ina baia yake, ina mtazamo wake. Uislamu una mtazamo wake wa kisheria, nako ni kupatikaniwa kwenye vifua vya waja al-aqidatu salima, ipatikaniwe aqida iliyosalimika min shawaibi shirki wal khurafat wa shawadha, ipatikaniwe imani ambayo kwamba imesafishika kabisa kutokamana na tetesi na mafundo na mafungu au na giza la ushirikina wal khurafat wa shawadha. Yote haya tunaingiza hapo kwenye mzunguko na mduara wa shirki. Kwa hiyo yule mtazamaji wetu ambaye kwamba anatufuatilia hii channel, kwanza tunakuambia subscribe na ushare channel hii ili wafikie wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislamu, dawa inatuita. Enyi Waislamu, enyi wasomi ambao kwamba kidogo mmedudusa dudusa, yani mmegusagusa katika ilmu ash-shar'i, basi risala hii ni kwenu. Ad-da'watu tunadi au tunadina, dawa inatuita sote kwa jumla, tutoke tukawaite waja wa Allah tabaraka wa taala katika aqida iliyosalimika na shirki na khurafat na shawadha. Ama katika sehemu hizi ambazo kwamba tulikwenda kuzitembelea ni sehemu ambazo kwamba zimepata uchafuzi wa kiimani kutokamana na mmoja kati ya mushrikun anayeitwa kwa jina la Bahakanda au jina lake linafahamika au nikilikumbuka ni mtu anaitwa Jumapili, lakini jina maarufu ambalo kwamba linatumika kwa ajili ya kadhia yake ya kishirikina na uganga wa kishirikina anaofanya, na akaingia mpaka kuingilia Waislamu na kuingia mpaka kuvuka mipaka yake kuchukua vitabu vya mwalimu au imamu wa msikiti na kudai kwamba vitabu hivi ni vitabu vya uganga na uchawi, bali madai yaliyoko ya imamu huyu na mwalimu huyu na wale waswaliji wanasema hapana, vitabu vilivyochukuliwa ni vitabu viwili vya hutuba, wala sio vitabu vya uchawi wala vya shirki. Udhia huu na kero hili ambalo kwamba lilitokea maeneo hayo, tukaona kwamba hakuna budi tuifuate hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule atakayeona jambo la munkar, jambo la kuchukiza, jambo la udhia, basi na alibadilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisanihi, na kama hatoweza kutumia mkono wake basi na atumie ulimi wake. Fa in lam yastati fa biqalbihi, na pia kama kuongea kutumia ulimi wake kutakuwa tatizo, hatoweza, basi na atukie kwa moyo wake. Wadhalika, na jambo hili la kuchukia na kwa nyumbani kwako, e Muislamu, kwenda kibaruani kwako na kurudi nyumbani kwako ukidai kwamba mimi ninaswali, watu wangu wanaswali, kuna shida gani tena? Wadhalika adhafu liman, na hiyo nayo ni imani dhaifu mno, ni imani twevu mno. Kwa hiyo tunatakiwa umma wasimame wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaambia, wama kana limuminina liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin taifatin liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim la'allahum yahdharun. Haijakuwa kwamba ni wajibu na faradhi Waislamu wote, waumini wote watoke kwenye maeneo yao waende wakaisome dini, lakini wakipatikaniwa watu kidogo ambao kwamba wameshaisoma dini wakaifahamu, wanatakiwa watu hawa waliokwenda kuisoma dini, subhanallah, wanatakiwa wafanye nini? Waliyundhiru qaumahum, na warudi wakawaonye watu wao, warudi manyumbani kwao, mijini kwao, vijijini kwao, mashinani kwao, warudi huko waende wakawaonye jamaa zao. Idha rajau ilaihim, pindi watakaporudi kwa wao, laallahum yahdharun, huenda wakapata kuchukua tahadhari au hofu ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwatul aiza, nimechukua dakika hizi kuifikisha risala hili kwa wasomi wa jamii hii ambayo mpaka sasa inaaguliwa kishirikina, ambayo mpaka sasa vinachukuliwa vitabu vya dini vinaweza kwamba vitabu vya uchawi, na watu wamelisikia ujumbe huu. Lakini je, ni hatua gani ambayo imechukuliwa? Abu Hasanati huyu kashafika huko na kikundi cha ndugu zake ambao kwamba vifua vyao vina ghira juu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Yote haya Mwenyezi Mungu anatuambia jamani, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, nendo kawaite watu, kawalinganie watu kwa hikma, ay bilquran bima anzalahu Allah wa sunnatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Nendo kawalinganie watu kupitia Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha huwa alhikma, sio hikma ya maneno mengine tofauti.
Bal alhikma maqsuda, hikma inayokusudiwa hapa ni kwamba tukawaite watu, tukawalinganie watu kupitia nini? Qur'an, na tukawalinganie watu kupitia hadithi ambazo kwamba zipo sahihi za Mtume alayhi salatu wassalam, tukawaonyeshe watu yale jambo ambayo kwamba ni wajibu kwa kupitia kitabu cha Allah tabaraka wa taala, tukawaelekeze watu yale mambo ambayo kwamba kwa wao yanawahusu kupitia ahadithan sahiha za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tukawaonyeshe uovu wa washirikina mbalimbali ambao kwamba hujitokeza kwa niaba kwamba wamekuja kuisaidia jamii, kuwatoa wachawi, kutoa uchawi kila sehemu ulipowekwa, ili jamii ipate kupata maendeleo endelevu. Tukawatoe umma na jamii katika imani batila kama hizi, walakin bilhikma, itumike pale hikma ambayo ni Qur'an na hadithi za Mtume alayhi salatu wasallam, wal mau'izati alhasana, na pia mauidha yao ni mauidha mazuri yenye kuvutia. Wal mau'izati alhasana, mauidha ambayo kwamba yaliqu biuqulihim, yanaendana na kapasiti za akili zao, maneno ambayo yafikishwe sehemu hizo au sehemu ambazo kwamba watu wanalingania waja wa Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna mau'izatan hasana, yawe ni maneno mazuri ambayo yanaendana na viwango vya fahamu zao na akili zao na mazingira waliopo. Iwe namna hiyo. Almawdhu alhasan bima fihi min azawajir walwaqa'i binnas dhikruhum biha liyuhadhiru ba'sa Allah. Mauidha hasana, kutaja yale maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatajia matukio ambayo kwamba yametokea kwa watu waovu huko nyuma, ili wapate kuhofu vitimbi na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajadiluhum billati hiya ahsan waman ihtaja minhum ila manadhir wajidal falyakunu bilwajhi hasan. Na lau kama atakuja mtu kwenye njia ya dawa kama hiyo akataka mujadala, akataka kupata majibu ya maswali yake, na pia iwe ni kwa njia nzuri, iwe ni kwa mfumo mzuri. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale watakaokuja kwa kufanya dhulma na ufasad. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin, hakika ya Mola wako mlezi ewe Muhammad, na hakika Mola wako mlezi ewe dai, huwa a'lam biman dhalla an sabilihi, yeye anafahamu wazi barabara wale waliopotoka katika njia yake. Wajibu wetu sisi balaghul mubin, ni ufikishaji uliokuwa wazi. Walbarahinul qati'a, wajibu wetu ni kufikisha dalili ambazo kwamba ni za kukata, za mkato, yani dalili ambazo kwamba zinashibisha. Allah subhanahu wa ta'ala huwa a'lam bikum idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu anafahamu kutoka ile siku nyie ni zikinda kwenye machumbo ya mama zenu. Allah anajua kwamba kinda hii au kikinda hiki wallahi mina suada au kijichocho hiki min alashqiya. Huwa Allah subhanahu. Alwajib alaina an nuwaddiha almas'ala, wajibu kwetu sisi ni kujitoa mwanga na kujitoa kwenye miji yetu na manyumba yetu na biashara zetu, tukayabainishe masala. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ametuumba sisi, miongoni mwetu ni makafiri na kati yetu ni waumini. Kwa hiyo al-amr, jambo la kuzingatiwa, jambo la kuzingatiwa, tabligh risala au tablighu risalat Allah wa risalatu Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam, ni kutoa wakati kuifikisha risala na ujumbe wa Mola subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukiangalia wale waliodudusa dudusa wakapata kichache katika ufahamu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata wao wako bize na dunia, wako bize, wamevurugika, wamechanganyikiwa na ulimwengu huu wa kidunia, wakafikia pahali sala zima la atablighu risala wakalijumuisha kwenye bid'a, kwenye majambo ya sofaa, kutoka bana siku mbili au siku tatu bana, hiyo haijakuja. Lakini pia mgawanyo wa fusuli, hii ni raudha, hii ni safi awal, hii ni safi thani, hii ni marhala thanawi, hii ni marhala mutawasita, ama hii ni jamia majisteri doktora ya Abubakar, ya Ali, ya Uthmani, ya Mtume iko wapi? Kwa natakiwa watu waisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa sababu ya mitihani na mashindano mashahada. Mimi na shahada la Sudani, mimi na shahada la Umm al-Qura, mimi na shahada la Misri, mimi na shahada la Madina, mimi na shahada ya Maka, mimi na shahada ya Yaman. Shahada kwenye begi, shahada kwenye sanduku. Umma unapotoshwa na mushrikuni. Kazi kubwa ya mashekhe wetu, madoktori wetu, mamufti wetu ni kuchimba visima vya misaada ili wapore senti. Amepatiwa senti achimbe visima, hizo ndizo kazi zake. Anunue kipaboksi chake, ajenge misikiti isiyoswaliwa na ajenge misikiti haiadhiniwi, achimbe visima pahali hata mwisho kinashinda bili ya umeme, kinaachwa hivyo, mifereji imevunjika hivyo, afuatilii. Dawa imeuawa kabisa, watu wako bizi na kuchimba visima, kujenga misikiti ambao haina waswaliji. Hili nalo ni balaa lingine. Kwa hiyo inafikia pahali ile sehemu ambayo kwamba inahitaji msikiti kabisa, waumini wapo, wallahi utakwenda kwenye ofisi za watu hawa mpaka utachoka, lakini utatembea ukupata msikiti pale, adhana ya dhuhuri haikuwepo, adhana fajri haikuwepo, adhana asri haikuwepo, msikiti unaporomoka, unavuja, vyoo vimeharibika, hakuna maintenance. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ujumbe huu wafikie Waislamu, wafikie wasomi wa Kiislamu na wafahamu ya kwamba wanatakiwa watoke ndani ya miji yao. Acheni kula biriani na ubwabwa hapo ndani ya mji mlipo, ima ni Tanzania, ima ni Kenya, ima ni Uganda au popote duniani. Tokeni kwenye hizo town center mkafanye da'wa. Kuna umma unaangamia popote mlipo.
Umma unaangamia, watu wanapotoka, shirki imepamba moto, zulma haina mahesabu tena, watu wamebakia masheikhi kuchambana kama watu wa kike, masheikh wamebakia kuchambana, wamebakia kusomeshana nahwi, wamebakia kusomeshana balagha juu ya mimbar. Ama yale majambo ya msingi ambayo kwamba umma umekosa mwelekeo. Mwenyezi Mungu ajalie risala hii ifike kwenye nyoyo za waumini na ifanye kazi, na kwa wale ambao kwamba wako tayari kusapoti dawa, ndugu yenu mwanaharakati wenu Abu Hasanati yuko hapa, tupeni nguvu, tupeni usafiri tuweze kufika sehemu ambazo kwamba zinahitajia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna watu wanatamani wapate mtu aambiwe maana ya la ilaha illallah. Kuna watu wanatamani wafikiwe na mjumbe wakafundishwe tafsiri ya Suratul Ikhlas, waifanyie kazi. Line ya Da'awah Support utaipata hapo. Toa support yako katika dawa hii, kusimamia usafiri, kusimamia harakati zote zinazohitajika kwenye dawa, ili tufike popote ambapo kwamba kunahitajika kufikishwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.